Naomba tuwapigie makofi mengi sana wazazi. Asante sana, kiukweli wamependeza. Mimi wapongeze sana uongozi.
Kumbuka kitu kimoja, hakika tunamshukuru Mungu aliyetukusanya hakika siku ya leo mama. Kumbuka watoto wetu wanasoma Kiingereza na leo sherehe yao, wengine wako nyumbani, lakini sisi twasherehekea. Yote tunamshukuru Mungu. Kumbuka fiesta, nilikuwa Mbeya na leo niko hapa. Hakika namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Sherehe, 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 sherehe leo. Owe, mwenye wivu wajinyonge mama. Owe, hakika siku ya leo. Owe, leo ni leo, leo ni leo, leo ni leo.
Habarini za jioni, wakubwa zangu shikamoni, wadogo zangu hamjambo. Asante, nawashukuru kwa kuja kujumuika pamoja nasi, karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Wasalamu alaikum. Asante, karibuni sana kwenye sherehe yetu ya watoto waliohitimu darasa la saba. Karibuni sana sana sana, asante sana.
Ee Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, uliyetuleta duniani ukatutoa huko mbinguni ukatushusha hapa duniani. Ulimshusha mwanadamu kwa malengo maalum. Malengo ulioshusha mwanadamu kuja hapa duniani ni kuja kuitawala dunia. Umeiweka dunia hii chini ya mamlaka ya mwanadamu ili aitawale. Kwa hiyo tupo leo hii mbele yako Mwenyezi Mungu tukiwa na watoto wetu, tukiwa na wazazi, tukiwa na walimu, tukiwa tumekusanyika na majirani na wageni mbalimbali. Tunakuomba hadhara hii ilinde kwa mkono wako wa kuume, muepushe yule ibilisi sheitani aliyelaaniwa asilete usumbufu aina yoyote kwenye ukumbi huu. Tunakuomba e Mwenyezi Mungu, kwa baraka zako, kwa utukufu wako, kwa ukuu wako, kwa neema yako, kwa rehema zako, kwa baraka zako, inyanyue shule hii ya Silvester pamoja na walimu wake na watumishi wake na majirani zake na walioizunguka shule hii, inyanyue ili tupate elimu iliyo bora.
Uliyetufanya sisi sote leo tuko hai tunaposherekea matendo makuu ambayo shule hii ambayo imesimamiwa vizuri na walimu wazuri na watoto wazuri waliopokea masomo vizuri kutoka kwa walimu wao. Baba, tunakushukuru, tunasema asante. Wewe ni Mungu pekee, chini ya jua hakuna Mungu mwingine isipokuwa wewe uliyetukusanya leo na kutufanya sisi sote ni wazima. Hatimaye tuko hapa tukisherekea, tukikushukuru wewe Mungu kwa jinsi ambavyo umetuwezesha, umeiwezesha shule hii kufanya vizuri katika mkoa wetu wa Songwe, katika wilaya yetu. Baba, kiupekee tunakushukuru.
Nashukuru wazazi, nasema asante. Sisi Silvester kama shule tumefurahi na matokeo haya kama yalivyotangazwa huko taifani na yakarushwa kwenye mitandao, na wale walio na vyombo watakuwa wameyaona ya matokeo jinsi yalivyo, na hapa tu ni mkazo, na hivyo tulivyokuja hapa tuweze kusherehekea wote kwa pamoja haya matokeo yetu. Ni vigumu sana kwa kusoma kila mmoja mmoja mtoto alipata kiasi gani, lakini kwa mwaka huu tulikuwa tumesajili watoto 22, wasichana 9 na wavulana 9, wavulana 13.
Sorry, wavulana 9 na wasichana 13. Kwa hiyo wanafunzi wote waliofanya mtihani walikuwa 22. Na katika mtihani wao wastani wa shule ni 214.0455. Kundi la shule ziliwekwa katika makundi. Shule yetu ilikuwa katika kundi la wanafunzi pungufu ya 40. Nafasi ya shule kwenye kundi lake kiwilaya imeshika namba 2 kati ya shule 6 zenye watoto pungufu ya 40. Nafasi ya shule kwenye kundi lake kimkoa imeshika namba 2 kati ya shule 149 ambazo hizi 149 kimkoa ni zile zenye watoto pungufu ya 40. Nafasi ya shule kwenye kundi lake kitaifa imeshika namba 40 kati ya shule 6839. Ni furaha kubwa kwamba masomo waliyofanya yalikuwa matano. Somo la kwanza ni Kiswahili, wote wakapata A. La pili Kiingereza, wote wakapata A. Somo la tatu ni maarifa, ambalo ni mtoto mmoja tu alipata B, lakini wengine wote A. Hisabati wote walipata A. Ni somo la sayansi walipata B, lakini wastani wa ufaulu kwa darasa lote zima ni wote walipata A. Nawashukuru wazazi mliohudhuria, na nashukuru meza, nashukuru wazazi mnaoiangalia meza kwa kujumuika pamoja na sisi katika matokeo haya. Kwa kweli ni swala la kumshukuru Mungu kwa sababu kwa kweli tumepigana kufa na kupona mpaka tukapata hii A, sio utani. Mwalimu mkuu mmemsikia hapa anasema kwamba vijana mlikuwa mnapata viboko hapa, lakini natumaini sasa mmeshaona matunda yao sasa. Kwa hivyo tunawaombea vijana hawa, sio mwisho wao hapa, sasa hivi ndio wanaenda juu. Kwa kweli huko juu wakafanye vizuri zaidi. Nawashukuru sana.
Huyu anaitwa Messi Masika anasema shule yako. Nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Mama Beni, mwalimu dada tulete woni ngoro yako take. Kwa shule yako, asante. Asante. Mkuu wa shule ananiambia kwamba kuna watu wameingia hapa, lazima tuwatambulishe. Basi kwa nafasi hii, wakati afisa elimu kata anajiandaa, naomba nimkaribishe mkuu wa shule yangu ya Sylvester Pre and Primary School, Hamisi Mwaya. Karibu kwa ajili ya kutambulisha wageni ambao wamewasili hivi sasa. Karibu.
Asante wazazi oye, Silvester safi. Asante. Tulikuwa tumeshamaliza zoezi la utambulisho. Kuna watu walioingia baada ya utambulisho kufanyika, na makundi mawili nyeti ambayo niliyasahau kuyatambulisha, japo kuwa tumeshawaona hapa ndani. Tunacho kikosi cha bendi ya Awilo Kidume cha Mbeya, eh? Kidume cha Mbeya na watu ulioongozana nao. Tafadhali, wengine tumekuwa tukikuona tu kwenye YouTube, leo naona uko live kwetu. Karibu usimame, umati uweze kukuona. Kidume, tuanze na Kidume mwenyewe, Kidume cha Mbeya mwenyewe. Asante, asante sana, asante. Huyo ndio Awilo. Tafa wengine mlioongozana nao.
Napenda kumshukuru mkurugenzi wa shule kwa mwaliko huu alioweza kutufanyia, kwani hakuwa mchoyo. Mtu mwingine angeweza tu kukaa yeye mwenyewe na shule yake wakafanya hii hafla fupi, tafrija hii, lakini yeye aliona umuhimu wa sisi kuwepo hapa kujumuika Na wao katika kufurahia swala hili ambalo linaendelea humu ndani. Pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo mazuri aliyoweza kutupatia. Shule ya msingi Silvester imeweza kufanya vizuri sana na kushika nafasi kama tulivyosikia mwalimu wa taaluma akitoa taarifa fupi, kwani bila Mwenyezi Mungu haya yote yasingetokea. Mwenyezi Mungu ndiye aliyeweza kuwezesha haya matokeo. Hadi leo tunawapongeza wanetu kwa kupata ufaulu wa A, na vile vile tunaipongeza shule, tunawapongeza wazazi kwa jitihada mbalimbali walizozifanya. Hongereni sana. Asante. Vile vile napenda kupongeza uongozi wote wa shule ya msingi Silvester kwa jitihada walizokuwa wakizifanya ambazo zimefanyika hadi leo tumefikia kuona matokeo haya. Matokeo haya si kwamba yamekuja tu kutoka huko yalikotoka, hapana. Ni jitihada ambazo zimeweza kufanyika na uongozi wa shule na wadau wote wa elimu katika halmashauri yetu, mkoa wetu. Kwa hiyo napenda kuwapongeza wote katika nafasi zao walizozikalia ambazo wanawajibika ipasavyo mpaka kufikia matokeo haya. Lakini katika pongezi hiyo, wadau wa kwanza nasema kwamba ni wazazi. Wazazi hao ambao waliona umuhimu wa kuwatoa watoto huko waliko na kuwaleta hapa, kwani bila mzazi kumleta mtoto hapa, shule ya Silvester isingekuwa na wanafunzi, na hiki tunachokifurahia leo, tunachokisherehekea leo kisingekuwepo.
Hoye! Tunduma hoye! Momba hoye! Songwe hoye! Tanzania hoye! Inachukua nafasi hii ya pekee kabisa kutoa shukrani za dhati kwa nafasi hii iliyotolewa, lakini mimi ni kutoa ushauri vile vile na kutoa shukrani. Kwanza nianze shukrani za dhati kwa department yote ya shule, hususan administration, kwa sababu ndio waliotufanya leo hii tukashika nafasi ya pili katika mkoa wa Songwe na tukashika nafasi ya pili katika wilaya ya Songwe na tukashika nafasi ya 40 katika taifa zenye shule ambazo ni 6,000 na kadhaa wa eneo hili, kwamba walitoa nafasi hii kwa ndugu yetu akaamua kutujengea shule hapa kwenye eneo letu la Tunduma, eneo la Chapo, kwa sababu angeweza kuipeleka sehemu yoyote, Morogoro, Iringa au sehemu nyingine. Kitendo cha kuleta shule yake akaijenga hapa ni maamuzi yake binafsi na Mungu alivyokuwa amemjalia. Lakini vile
Ninapenda kutoa usia, nitatoa usia, pili nitatoa shukrani. Kwanza kabisa ninapenda kuwapongeza walimu kwa ukarimu wao walioishi na watoto wetu kwa muda wa miaka 7. Wamefanyika baraka sana. Kwa hiyo kwa niaba ya wazazi ninawashukuru sana walimu, kwa maana tuliwaleta watoto wetu wakiwa hawana kitu, lakini mmeweka kitu, na hicho kitu mmeweka ni msingi imara. Nyumba nyingi zinajengwa kwa misingi ya tofali, lakini nyinyi mmeweka msingi wa mawe. Unajua, kitu chochote msingi usipokuwa imara huwezi kuwa na tumaini zuri mbele. Kuwa wazazi wote tuna furaha kwa sababu ya matokeo mazuri ambayo watoto wetu, walimu wamefanya jitihada, wote wamepata sawa.
Unasononeka kwa sababu ya nini? Kwa sababu watoto wote ufaulu wao ni mzuri, na sisi kama wazazi tutawachia maneno ambayo yatakuwa ni msingi.
Sasa kuna watoto hapa. Asante, naomba mkakae.
Hata shukurani zangu.
Yeah. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Chini. Asante. Asante.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mara nyingine tena niwe na neno kwa ufupi kama ambavyo ratiba inaonesha. Kipekee kwanza niungane na wadau wengine wote walioanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutukutanisha siku ya leo kwa furaha. Mara ya mwisho tulikutana mahali hapa na wanafunzi hawa, tulikuwa tunasherehekea mahafali yao ya kuhitimu darasa la saba. Lakini leo tumekutana kwa mara nyingine tukisherehekea mafanikio yao ya miaka 7. Kwa mimi nahisi hii ndiyo sherehe kubwa kuliko ile iliyoanza. Sijui wenzangu huku. Natambua wazi juhudi za wazazi zilizofanyika kwa watoto hawa toka wakiwa chekechea. Natambua wazi juhudi za walimu wenzangu kwa watoto hawa toka wakiwa chekechea. Natambua wazi juhudi za wadau wengine mbalimbali ikiwemo kamati ya shule na wazazi wote kwa ujumla, serikali na vyombo vingine visivyokuwa vya kiserikali katika kuwaandaa hawa wanafunzi. Sehemu hizo zote zimehusika pamoja kuweza kuwafikisha mahali hapa walipo. Lakini kama shule tuliona juhudi hizi zote, maarifa, ujasiri kutoka kwa walimu na kwa wazazi katika kuwawezesha, bado visingefanya chochote pasipokuwa na mkono wa Mungu juu ya watoto hao. Ndiyo maana tukakusudia kukutana kwa pamoja leo, kwamba pamoja na juhudi nyingi zilizowekezwa na walimu, pamoja na juhudi na gharama nyingi zilizotolewa na wazazi, bado turudi kwa pamoja tufanye tafrija fupi ya shukurani kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tukutane pamoja, tuweze kucheza pamoja, tuweze kunywa pamoja, tuweze kula pamoja, tukifurahia ushindi ambao Mwenyezi Mungu ameufanya kwa hawa wanafunzi. Kwa hili ndiyo dhana kubwa iliyotukutanisha mahali hapa. Tunafanya shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Ndelemo ndelemo hizi zote unazoziona, zote sifa na kila aina ya matukio yote zimrudie Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake mwenyewe aliyoutenda kwa hawa wanafunzi. Ni Mwenyezi Mungu pekee ndiye mwenye uwezo wa kuhamisha maarifa kutoka kwa mwalimu kwenda kwa mwanafunzi, kutoka kwa profesa kwenda kwa mwanafunzi. Ni Mwenyezi Mungu pekee. Darasani watoto wanakaa wengi sana kwenye shule nyingi, lakini sio wote wanaobahatika kutoka. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya sawa vijana wetu ambao kwa ujumla wake wote wameweza kufanya vizuri, na duniani hata Tanzania kwa ujumla matukio haya yanatokea si rahisi. Nafikiri pia umepita Sio rahisi darasa likanyanyuka kwenda vipaji maalum. Umepitia, nadhani sio rahisi kama tunavyofikiri. Sasa kwa makuu hayo tunarudisha sifa, heshima na utukufu kwa Mwenyezi Mungu. Baada ya maneno hayo machache sana, niwaalike wote kwa ujumla tuweze kujumuika kwa pamoja, kufurahi, kucheza, tutakula, tutakunywa, lakini yote ni kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, huku tukiendelea kumwomba kwa wengine ambao wamebaki. Tunao la saba la mwakani ambalo nalo linakuja kwa kasi yake ya ajabu pia. Tunao wengine kuanzia chekechea wanafunzi pia wapo hapa. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea wanafunzi wetu, lakini zaidi sana tuendelee kuiombea shule, na kwa mapana zaidi tuendelee kumwombea mkurugenzi kama mzazi alivyokwisha kutangulia kusema pale, yeye ndiye mbeba maono na hatuna budi kumweka mikononi mwa Mungu pamoja na stafu yake yote. Baada ya kusema hayo, niwakaribisheni sana na baraka za Mwenyezi Mungu ziwe nanyi nyote. Asanteni sana.
Elimu, afisa elimu, karibu kwa neno kwa kifupi kwa mara nyingine tena. Afisa elimu, karibu. Asante. Baba sijakuita. Sababu wewe afisa elimu pia ni MC. Niseme nisiseme? Huyu afisa elimu huyu ni MC. Na ma MC huwa tunajua kucheza. Na leo hapa leo tumekuja kwa ajili ya kuburudika. Studio naomba mlete. Anakuja anacheza. Leo utakiona. Twende. Twende afisa elimu. Sherehe ni watu na watu. Twende. Twende. Oyo. Oyo.
Jamani, Tunduma safi, Silvester safi sana. Naomba kutambua uwepo wa mwenyekiti wa kamati ya shule, uongozi mzima wa shule, kamati nzima ya shule, afisa elimu kata, wageni waalikwa na wengine wote. Itifaki imezingatiwa. Mimi nitaongea kwa kifupi sana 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 kabisa, sio kama MC anavyosema kiongozi hapa. Kwa majina naitwa Festo Sanga, ni mtaaluma wa halmashauri, yani afisa elimu taaluma wa halmashauri. Kwa hapa na afisa elimu. Nitasema kwa kifupi. Kimsingi kwanza niwapongeze, nianze na wanafunzi. Hongereni sana jamani, hongereni sana wanafunzi, asante sana. Kwa halmashauri yetu wanafunzi waliopata A ni 53 tu kwa halmashauri nzima, 22 wanatoka Silvester. Hongera sana kiongozi, hongera sana. Hii inatuweka nafasi nzuri kama halmashauri, tumekuwa wa kwanza katika mkoa wa Songwe jamani, makofi mengi. Mimi nina furaha sana kwa sababu taaluma ndio kitengo changu. Kwa hiyo vijana wanaofanya vizuri, Bwana Hamisi, hongera sana, na natamani shule zote ziwe katika viwango kama hivi, na mipango na mikakati tulionayo kwa sasa, hakika naamini mwakani Tunduma itasomeka kwenye 10 bora hapo kitaifa, sio mbaya. Kipekee kabisa nishukuru uongozi wa shule kwa maana ya mkurugenzi, mama mkurugenzi na mkuu wa shule, kamati ya shule na walimu kwa ujumla kwa jitihada zao katika hiki ambacho tunakisherehekea kama matokeo. Kama wenzangu walivyotangulia kusema, hivi vitu haviji tu, vinakuja kwa jitihada. Hakika watu wameumia, ndio maana wengine leo tunafurahi. Ni jitihada za watu. Napenda kutambua hilo kwanza, na wapongezeni sana sana sana, hongereni. Lakini pia ni ushukuru kipekee kabisa uongozi wa shule kwa kushirikiana na serikali.
Shule ya Sylvester mpaka ugundue kwamba ni ya private, labda uwe mwenyeji sana, lakini ukifika mgeni, huyu bwana tunashauriana sana, tunashirikiana kwa mambo mengi ya kikazi, lakini pia ni rafiki yangu na ni mdogo wangu. Kwa hiyo anashirikiana kwa karibu na halmashauri, kitu ambacho shule zote za private zinaweza, wengine wanapenda kujitengatenga, lakini pia kuna wanaweka mbali hawa huduma. Kwa pamoja tunatambua sana jitihada za shule za private na tunaziunga mkono, tuko nao karibu, wanafanya vizuri, wanatushauri, tunawashauri kwa pamoja. Nadhani ndio hiki tunachokisherehekea leo. Asanteni sana.
Za jioni, mabibi na mabwana. Ninayo furaha kubwa kubwa kwa niaba ya mwenyekiti, mimi ni mjumbe wa kamati ya shule. Kwa kweli tunayo furaha kubwa kama wanakamati wa shule kwa ajili ya shule yetu. Yaani tuna furaha iliyopitiliza baada ya kusikia haya matokeo kwa kweli. Kwa kweli tunazitoa pongezi zetu za dhati zaidi kwa wanafunzi kutulelea vijana wetu na hatimaye leo wametupa ushindi ulio mkuu. Tunasema furaha ya mzazi ni kumuona mtoto amefanya vizuri. Sijui kama leo hii kuna mtoto ambaye angepata D alafu mzazi ungekuja katika hii sherehe. Lakini leo wote tumekuja kwa furaha. Sidhani kama kuna mzazi mtoto amekosa mzazi aliyekuja. Kwa hiyo furaha ya mzazi ni kuona watoto wanafanya vizuri. Kwa hiyo tunawashukuru sana wazazi, walimu kwa juhudi zenu mlizozionyesha. Mkurugenzi tunakushukuru sana. Tunakushukuru kama Shehe alivyosema, wewe ndio mbeba maono, tunatakiwa tukuombee. Pia napenda kuyarudia, kunapita katika sala aliyofanya Shehe, amesema kwamba saizi hatuna haja ya kupeleka watoto wetu Mbeya kusoma, kupeleka Dar es Salaam, kupeleka Zambia, kupeleka Kenya. Kwa kweli hatuna haja. Hatuna haja kabisa. Yaani utakao kuwa unapeleka huko ni ulimbukeni ili wajue tu mtoto wako anasoma Zambia, lakini elimu bora iko hapa Sylvester. Rai yangu pia napenda kuitoa kwa mkurugenzi. Mkurugenzi, yani kwa hii hali iliyopo sasa hivi, yani tunakuomba tujengee sekondari baba. Yaani tunakuomba kama wazo hilo halikuwepo kichwani au kama lipo, tunaomba ulifanyie kazi mapema. Kama haya matokeo kwa darasa kwa primary yako hivi, tunataka tuone sekondari pia, watoto wetu wasiende hizo shule za huko panda hili. Kuna tofauti gani na hapa? Kwa mkurugenzi tunakuomba. Ameshalikubali jamani. Kwa hiyo nadhani watoto wetu wa darasa la 6 wanaoingia la 7 mwaka huu, mwakani watakuwepo hapa form 1. Wazazi tunaomba tumuunge mkono mkurugenzi. Tumuunge mkono kwa ajili ya hilo jamani. Tusipoteze hii nafasi. Tusipoteze amesema nini? Maono. Maono yasiishie darasa la 7, yaishie mpaka vyuo vikuu.
Nice anamtunza. Asante studio. Yaani wazazi waliofurahi utawaona tu. Wazazi waliofurahi kwa matokeo. Mbona majina yalikuwa mengi alafu naona hapa machache. Yalikuwa mengi sana pale. Naona machache. Je, moja kucheza. Baba, unaniambia una neno ukiwakilisha wazazi wote kwa ajili ya kuwatunza walimu. Karibu kwa ajili ya neno. Karibu.
Asante. Hapa awali ya yote ningeshukuru wageni wote waliofika katika eneo hili. Kimsingi kama wazazi tunashukuru sana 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 Uongozi mzima wa shule ya Sylvester. Sana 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 shule. Hakuna cha kusema kikubwa kwa kuwa hatukujipanga. Swali kuja ghafla tu hii inabidi tukatoka nje tu angalau chochote kitu nacho. Kimsingi ni sana mkuu wa shule kipekee mimi kwa mfano peke yangu kwa mfano tu mfano. Na kijana wangu aitwa Isaka hapa alihamia hapa akiwa darasa la 5 kutoka shule ya msingi Majengo. Yeye mtala Kiswahili. Ndugu yangu alimpa moyo sana sana kwa bwana azakaza aje tu aje tu. Nashukuru sana mpaka amekuwa angalau akapata A hapa. Lakini nashukuru sana. Kwa kweli sina cha kusema, ningesema zaidi lakini kwa kweli nina furaha sana. Ndio maana naongea hapa mbili mbili, lakini nashukuru sana. Basi kimsingi kama wazazi hapa tumejipiga pia kidogo, tumepata kiasi kama 182,000. Pengine hata mwalimu mmoja angalau wa kike hapa kama ana cha kusema hapo. Mmoja kati ya kina mama.
Tunatoa pongezi kwa walimu wote ambao mmewafundisha watoto wetu, wamefikia kiwango cha juu sana. Watoto wetu wote wamepata A, lakini watoto mnakoenda huko elimu haizeeki. Mimi nimezaliwa nimeikuta elimu, sasa nina miaka 49, bado elimu iko pale pale. Ng'ang'ana na elimu watoto wetu, elimu haizeeki. Yeah.
Basi tutakabidhi jamani eh. Shilingi 182,000. Angalau kwa mwalimu mwenye soda. Tunashukuru sana. Mwalimu.
Asante studio.
Teze muda shule nami kwa niaba ya mkurugenzi inazo zawadi mbalimbali, lakini bahati nzuri shule pia inazo zawadi za kuwapongeza wanafunzi wetu ambao wamefanya vizuri kwa ujumla wake. Anafundisha somo la maarifa ya jamii darasa la saba. Yeye ameandaliwa zawadi ya dinner set. Ni Mwalimu Joseph Filimon. Asante. Anaitwa Mwalimu Joseph Filimon. Usikae mbali mwalimu. Mwalimu Filimon, naomba hizi pia zawadi kwa mwalimu wa somo la Kiswahili, Mwalimu Leisoni Mwakasumi, naye shule imemwandalia zawadi. Asante. Yeye alikuwa ni mwalimu wa somo la Kiswahili, ndiye academic master, yani mwalimu. Tumeona mchango wako mkubwa. Mgeni rasmi, naomba ukabidhi zawadi kwa mwalimu wa somo la hisabati ambaye pia alikuwa anasaidiana na huyu mzee, naye si mwingine ni Mwalimu Siame Maneno. Yeye atapewa zawadi ya blanketi zito.
Yeye ni mwalimu wa somo aweze kukabidhi zawadi kwa mwalimu wa somo la Kiingereza kwa hawa wanafunzi. Tamkabidhi naye zawadi ya blanketi zito mwalimu Mlooka. Blanketi zito pamoja na shati, naye utamkabidhi zawadi ya blanketi zito, si mwingine ni mwalimu Galvas Simkonda. Asante. Yeye alikuwa anafundisha somo la sayansi. Mgeni rasmi, asante. Nikuombe pia tunapohitimisha kwa walimu uweze kukabidhi zawadi kwa mwalimu wa somo la maarifa ya jamii. Somo la maarifa ya jamii ni pana, pana masomo matatu ndani mwake. Kwa pana walimu wawili, pana somo la geography, pana uraia, geography, uraia na historia, yako matatu. Kwa hiyo walimu wako wawili. Mwalimu mwingine ni mwalimu Gang'ombe, yeye ameandaliwa zawadi ya suti yaliyokuwa yakifundishwa kwa wale wanafunzi, na ndio walimu waliowezesha hayo matokeo kwa ushirikiano wa walimu wote wanaobaki. Kwa hiyo hawa kwa kutuwakilisha sisi tumewakabidhi zawadi hizi kwa niaba ya sisi wengine, ishara ya kutambua juhudi nyingi za walimu hapa shule. Lakini sambamba na hapo, hawa watoto wote walikuwa wanaishi bweni. Watoto hawa walikuwa wanaishi bweni hata mchana, walikuwa pamoja nao. Tunaye matroni, tunaye patroni. Nao pia kwa niaba ya watumishi wenzetu, mkurugenzi ameona aweze kuwazawadia. Naomba sasa utakabidhi bahasha ambazo utakabidhi bahasha kwa matron. Asante. Yeye alikuwa mlezi wa wanafunzi wa kike. Naomba patroni, mlezi wa wanafunzi wa kiume. Asante. Nimewaweka mbele makusudi. Jamani, wanapendeza wapendezi? Hata kuuramba wameuramba vile vile. Pongeza kwa kazi zenu zilizotukuka na tunawatakia kila baraka za Mwenyezi Mungu. Muendelee kuongeza juhudi maandalio yao, maana yeye ni kiongozi wa kiserikali, kuangalia wanavyoandaa, kama wanawapa wanafunzi kitu sahihi, kwa sababu shule hii majengo tu ndio ya mtu binafsi, lakini wanafunzi waliopo ni wa serikali, vinavyofundishwa vya serikali, mtihani unaotungwa ni wa serikali, unasimamiwa na serikali, kwa kila kitu ni cha serikali, na hata usimamizi ya namna tunavyofundisha ni serikali.
Inafuatilia na kufanya ukaguzi na kuangalia ubora wake. Kwa hiyo shule pia imeandaa zawadi kwa kiongozi wetu ambaye si mwingine ni mratibu elimu kata. Nikuombe sasa mkurugenzi, kwa heshima kubwa umkabidhi zawadi mama kwa kutambua juhudi zake. Tumpigie makofi tafadhali.
Napenda rehema zako, napenda rehema zako, kila kitokacho kwako mimi napenda. Napenda neno lako, umenifanya ning'are Yesu. Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are.
Asante. Asante. Sasa kwa sababu wamekuja hao, wao wamesema ni wote, basi kwa kuwa ni darasa zima na hawa ni kwa niaba ya wenzao, na wengine vile vile msimame wenzenu wanapofanya hili tukio. Na bahati nzuri wamesema wananena, aliyeandaliwa ni nani? Wote mnazungumza. Asante. Basi wekeni zawadi chini. Chakula kikubwa.
Napenda wazazi, shikamoni wazazi. Shikamoni walimu. Napenda kuwashukuru wazazi wote kwa kutulipia ada ili tuendelee na masomo yetu. Asante kwa kushirikiana vizuri na walimu wetu. Asante.
Ningependa kwanza niwashukuru walimu na wazazi. Shikamoni walimu. Shikamoni wazazi. Nawashukuru wazazi kwa ushirikiano wenu nyie na walimu. Mmetulipia ada, mmetufanyia vyote tulivyohitaji na walimu walikuwa pamoja nasi toka tulipoanza na mpaka tulipoishia. Asanteni.
Napenda kuwasalimia. Shikamoni wazazi. Shikamoni walimu. Na pia napenda kumshukuru Mungu aliyetuwezesha tumefika mahali hapa. Napenda tena kuwashukuru mkurugenzi na mama mkurugenzi. Mungu awabariki na pia awape miaka mingi ya kuishi ili muweze kuiendeleza taasisi ya Sylvester. Asanteni na Mungu awabariki.
Basi naomba mkabidhi mlichokileta, mkabidhi mliyemletea. Makofi kwao watoto wanapokabidhi. Watoto wengine wote njooni mshike. Asante. Asante sana. Very good.
Shukuru Mungu kwa kunipa nafasi kusimama tena mbele yenu. Mimi napenda kumsihi mkurugenzi na mama mkurugenzi muwe na ushirikiano ili kuendeleza taasisi ya Sylvester. Asanteni.
Asante sana. Katika salamu alizozitoa baada ya kwenda, amekumbuka kwamba amesahau kusisitiza ushirikiano kati ya nani? Mkurugenzi na mama, ili kuiendeleza. Kwa utengano wao utaifanyeje? Mtoto amesisitiza ushirikiano wa mkurugenzi na mama ili kuiendeleza taasisi ya Sylvester, na utengano wao ni kuivunja. Asante sana, tumpigie makofi mtoto jamani. Hongera sana. Asante.
Mwangoje achukue zawadi yake aje. Na watu wa kumtunuku mtoto, basi mnakuja naye haraka haraka. Aje Irene Anyigire Mama aje, aje Eric Edward Cha. Mimi naupenda sana huyu mtoto. Wazazi waliokuja hapo sio wazazi wake, wazazi wake hawajafika leo, lakini wazazi wengine wamesimama kwa niaba ya kwake. Upendo huu ni mzuri na ukiendelea kukua hata kwa vijana wetu inakuwa nzuri zaidi. Tujifunze kujali hata wa wengine. Hongereni sana. Mkafanye kama mlivyokuwa mnafanya Silvester. Uwe Arusha, uwe Mtwara, uwe Mbeya, uwe Iringa, popote pale ndani ya nchi ya Tanzania, mkafanye kama mlivyokuwa mnafanya Silvester. Ni matumaini yetu mtakapokuwa mnamaliza form 4, yawezekana tukazipata 10 bora kitaifa kutoka kwenye kundi hili la hawa vijana. Ninaongea hayo nikiwa na uhakika mkubwa, inaleta hata hamasa hata kwa wengine wanaoendelea kumaliza, hata huko waliko pia nao wanaendelea kufanya vizuri. Na bahati nzuri wazazi wengine tunao hapa. Nao wanafunzi waliomaliza mwaka jana wapo Iyunga. Pale Iyunga wamekutana na wenzao nchi nzima, lakini ni mwanafunzi kutoka Silvester aliongoza darasa la form 1 pale.
Asante Silvester safi, watoto safi. Asante, tunashukuru. Familia ya Silvester tumeandaa zawadi kwa ajili ya mkuu wa shule. Nafikiri mama kabidhi zawadi hapo, alafu tuwashike mikono.
Utaratibu utakaoanza kuutoa kwamba utakuwa unatoka ndani ya eneo hili, unaenda unachukua chakula pale, unarudi ndani. Hiyo
Anapocheka tafikia kweli.
Tunarudi ndani ya kumbi yetu. Yeah. Itakia kama watu watano pale, wakishamaliza itaanza kuruhusu. Sio wale.
Kwa majina naitwa Mwalimu Hamisi MS, ni mkuu wa shule ya msingi Silvester. Tunasherehekea sherehe za kufurahia matokeo na ufaulu wa wanafunzi wa darasa la saba ambao kwa ujumla wao wote wameweza kupata daraja la A na kuwa na sifa za kujiunga na shule za vipaji maalum.
Labda wanafunzi walikuwa wangapi?
Wanafunzi waliosajiliwa walikuwa 22 na wote wameweza kupata wastani wa A kama ambavyo imeonyeshwa na kutangazwa na Baraza la Mitihani Taifa.
Ndio. Kimkoa mmeshika nafasi ya ngapi, kiwilaya na kitaifa?
Kimkoa tumeshika nafasi ya pili na kiwilaya tumeshika nafasi ya pili, lakini kitaifa tumeshika nafasi ya 40 kama ambavyo pia imekwisha kuelezwa na kuwasilishwa katika mitandao ya kijamii kupitia Baraza la Mitihani la Taifa.
Labda unaweza kutueleza ni njia gani ambayo mliotumia mpaka kufikia hatua hii ambayo unaona leo mnasherehekea sherehe ya kuwapongeza,
Njia ambazo zimetusaidia mpaka kufika hatua hii ya wanafunzi wetu kufanya vizuri, jambo la kwanza ni ushirikiano uliopo ndani ya mazingira ya shule. Kuna ushirikiano mkubwa sana kati ya mwalimu na mwalimu, kati ya mwanafunzi na mwanafunzi. Lakini pia hata katika ushirikiano baina ya walimu na jamii tuna ushirikiano mkubwa, kwa maana ya kwamba wazazi wana ushirikiano mkubwa sana kwa walimu. Lakini pia tunaishukuru na kuipongeza hata serikali yetu tukufu, inaonesha kipaumbele na ushirikiano mkubwa sana kwenye shule zetu, licha ya mapungufu madogo madogo, lakini bado ipo nasi katika kila kitu. Kwa hiyo haya mambo yameweza kutusaidia kufika katika hatua kubwa sana kama ambavyo sote tunashuhudia hivi leo kwa maajabu walioweza kuwafanya watoto.
na ni changamoto gani ambazo mnazozipitia katika?
Changamoto tunazozipitia katika kuendesha hizi taasisi za private, kwanza ni uwepo wa kodi nyingi kutoka serikalini. Kulikuwa na kitu kinaitwa kodi ya mabango, shule zilikuwa zinatoa. Kulikuwa kuna kitu kinaitwa kodi ya kichwa, shule ilikuwa inatoa. Lakini baadhi ya kodi hizo Serikali yetu ya sasa imezifuta na hatimaye kidogo sasa hivi hali inaenda vizuri. Kwa hiyo ndio iliyokuwa changamoto iliyo kuu. Lakini pia changamoto nyingine ni walimu wanaokuwa wanapatikana, wengi wanakuwa hawajapata mafunzo stahimilivu ya kuweza kuendana na mabadiliko ya mtaala uliopo. Hivyo ni rai yetu kuomba kwamba vyuo viendelee kuzalisha watu wanaokidhi hitaji la mtaala mpya uliopo.
Na ni mpango gani ambao mlionao kama shule ili muweze kufanya vizuri?
Mpango mkuu uliowekwa, cha kwanza ni kuanzisha sekondari baada ya kufika darasa la saba. Kwa huo ndio mpango ulio mkuu. Kwa hiyo baada ya kukamilisha miundombinu ya primary yote, tuna mpango wa kuanzisha sekondari ambapo tunaamini kwamba wanafunzi wetu watakuwa wanatoka hapa darasa la kwanza mpaka la saba. Baada ya hapo wataanza form 1 mpaka kidato cha nne. Lakini nia kuu ya shule ni kuingia katika renki ya 10, shule 10 bora kitaifa katika ngazi zote zitakazokuwepo hapa.
Na labda mwisho kabisa unaweza kumalizia ushauri, shukurani,
Kimsingi mimi ni washukuru wazazi, hasa jamii ya wananchi wa Tunduma kwa namna ambavyo wanaikubali shule na mkoa wa Songwe kwa ujumla. Lakini pia ni shukuru serikali yetu hasa kupitia viongozi wetu wa serikali, idara ya elimu, halmashauri ya mji wa Tunduma na viongozi wengine wa elimu kwa ngazi ya kimkoa kwa jinsi ambavyo wanaendelea kushirikiana na sisi. Kwa hiyo ninawashukuru sana, lakini kipekee zaidi niombe serikali iendelee kuelekeza juhudi nyingi, hata nguvu za kuweza kuzisaidia hizi shule zinapohitaji msaada wa aina yoyote, hasa shule za private.
Mimi naitwa Silvester Alfani Sanga, ni mkurugenzi wa shule hii Silvester. Shule yetu imeanza mwaka 2013 na imetoa darasa la saba mwaka jana, na mwaka huu ni mara ya pili tena kutoa darasa la saba, na watoto wetu toka mwaka jana walifaulu vizuri na mwaka huu pia wamefaulu vizuri. Sisi wakurugenzi pamoja na walimu tuna ushirikiano mzuri sana. Kwa ujumla wafanyakazi wote wa shule hii tuna ushirikiano mzuri, ndio maana unakuta shule yetu imefikia hali hii ya kufaulisha vizuri. Lakini pia tunawakaribisha wazazi watuletee watoto wengine kwa sababu wameshaona matokeo ya shule yetu ni mazuri. Kwa hiyo walete watoto katika shule hii ya Silvester.
unahitaji matokeo yake.
Matokeo ya darasa la saba mwaka jana tulikuwa wa kwanza kiwilaya, kimkoa pia tulikuwa wa kwanza, na mwaka huu kiwilaya tumekuwa wa kwanza, kiwilaya tumekuwa wa pili, kimkoa tumekuwa wa pili, na tunategemea mwakani kufanya vizuri zaidi ya hapa. Asante, nashukuru sana.
Na tumeona kwamba kiwilaya mwaka jana mlikuwa wa kwanza na kimkoa mlikuwa wa kwanza. Nini ambacho kimesababisha kushuka mpaka TP imekuwa wa pili baada ya kuwa wa kwanza au kufanya zaidi ya vizuri?
Nafikiri bado tuko vizuri kwa sababu tulikuwa na watoto wengi kuliko huyu mwenzetu ambaye amekuwa wa kwanza, alikuwa na watoto wachache.
Labda ni changamoto gani ambayo mnapitia?
Changamoto ambazo tunapitia kama shule ni labda upande wa watoto wetu kwenye chakula na maji pia ilikuwa changamoto kubwa, lakini mwaka huu tumefanikiwa, tumepata maji. Changamoto nyingine ni barabara. Barabara hatuna barabara ile ya viwango, barabara yetu ni ya vumbi, kwa hiyo kipindi cha masika inasumbua sana. Nafikiri changamoto zingine ni walimu. Walimu kama tulivyokosa somo la science, nafikiri ni walimu wa science hatuna. Tutajitahidi kuwatafuta tuwe nao ili tupate wastani wa A kwenye somo la science.
Mkurugenzi, unaweza kutuambia ni njia gani ambayo mnazozitumia katika shule yako mpaka kufikia na nafasi hizi ambazo mnachukua nafasi ya pili? Ni njia gani ambazo mnazozitumia?
Njia tulizozitumia nafikiri ni kuwa kuajiri walimu wazuri na kushirikiana nao vizuri kuanzia ngazi ya mkurugenzi, mkuu wa shule na walimu wote pia na wafanyakazi wengine wote.
Na mipango gani ambayo mliokuwa nayo ya baadaye?
Mipango ya baadaye, nafikiri tuna mpango wa kujenga sekondari. Hapa hapa tuna eneo kubwa tu la kujenga sekondari. Mimi nawakaribisha tu wazazi wa mji wetu wa Tunduma pamoja na mkoa wetu na kitaifa jumla, walete watoto Silvester kwa sababu ni shule nzuri tu, inajieleza yenyewe kwenye matokeo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.